Ni Planet Bongo.
East Africa Radio.
Let 'em know, let 'em know, let 'em know.
Let him know. Yeah, iko hivyo, inabidi kila mtu afahamu kwamba hii ni time nyingine tena kuisikiliza Planet Bongo East Africa Radio Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, tarehe 11 mwezi wa 10, na leo ni siku maalum sana, siku special, siku ambayo I'm feeling like I'm a king here, yaani kama mimi ni mfalme hivi.
Relax, ni siku yetu, ni siku yetu.
Watu wa kike wako wengi, mamalkia wako wengi ndani, so najiona kama ni mfalme.
Alafu unaona maneno kama haya ndio maneno yanayofanya sisi tusijiamini.
Yeah.
Huwezi ukakaa hapa na wasichana wawili wenye kujielewa na kujiheshimu na akili zao uanze kujishaua you feel like a king.
Yeah, no, kiukweli kabisa mimi najihisi kama mfalme kwa sababu malkia wako wengi.
By the way, we take it over, baby.
Sawa, leo ni siku yenu by the way.
Yeah, this is me personally, hii ni siku ambayo naiheshimu sana kwenye historia.
Okay? Kwa nini?
Naheshimu kwa sababu saa tunafanya vitu vingi, lakini unajua kila siku anasema kuna siku ile ambayo mtu anaku appreciate what you actually do.
Yeah, of course.
So hii ni siku ambayo wasichana tunakuwa appreciated. Unaelewa? Leo ni siku yangu kama msichana kwamba vyote ninavyovifanya probably my boyfriend wouldn't tell me, probably fulani hatoniambia, lakini leo naambiwa kidunia nzima.
Wow.
Na sio kitu ambacho kwamba si nahitaji kuambiwa, no, lakini ni vizuri sana tuka appreciate nguvu ya msichana peke yake.
Wow. Okay, ebane.
So hii ni siku kubwa sana kwangu. Shout out to Maua kwa sababu amefungua show, you know what I mean? All the girls on air.
Aha. Yeah, iko hivyo na vile vile pia kutoka E News ya East Africa TV tuko na Suzy Suri baby.
Yeah. Yeah, sure baby, sorry baby.
Karibu sana kwenye show. Mara ya pili unasikika, ilikuwa ni birthday yako nadhani ulisikika na leo tena.
Yeah, I'm so happy kwanza kusikika kwenye Planet Bongo, East Africa Radio.
Oh yeah.
You know, unajua mimi napenda pia sana radio, eh?
Yeah.
And kitu kingine I'm so happy sana sana sana. Leo ni siku yetu kama alivyosema Fifi. I'm so proud of myself kitu cha kwanza.
Oh yeah.
Hey! Yaani nafurahi sana kuwa msichana kwa sababu naamini kabisa kwamba nafasi yangu ni kubwa sana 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 kwenye jamii yangu ya Kitanzania. Na kama tunavyojua ni msichana afu baadaye nitakuja kuwa mama na vitu kama hivyo hapo, so nitazidi kuiongeza dunia. So I'm proud, I'm proud, I'm proud.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Kuna vitu gani ambavyo sometimes wewe kama Suzy huwa unaona kama hivi kama viko sawa siwezi kuvifanya kwa sababu tu wewe ni mtoto wa kike?
Mimi nachoamini kwamba mtoto mimi kama msichana na uwezo kufanya chochote kile. Tofauti moja tu ambacho kitu ambacho siwezi kukifanya ni kumpa
Mtu ujauzito.
mtu ujauzito, you know what I'm saying? Ndio kitu ambacho siwezi kufanya, lakini I believe kwamba kila kitu nina uwezo wa kukifanya. Yeah.
Kuna ile unajua Fifi.
Ni kitu tu kutia nia. Ukishatia nia kila kitu kinawezekana. Yeah, ndio maana unaambiwa jikubali, you know.
Unajua imagination za watu wengi ni kwamba kuwa msichana hautofikia vitu vyako mpaka atokee fulani kukufikisha.
Yeah.
Yaani hiyo ndo kauli ya watu wengi. Inawezekana unakifanya kitu vizuri kuliko hata wewe mwanaume anavyokifanya, lakini utasikia fulani ndo anaweza kukifanya zaidi.
Yeah.
Na hii unajua haijaanza leo, eh?
Yeah, naiona hiyo.
It's a part of a long history. Lakini kiukweli mimi kama mimi sijaiona kitu ambacho mwanaume eti anafanya mimi siwezi kufanya.
Yeah.
I'm telling you.
Haujawahi kuona kitu ambacho mwanaume anaweza kufanya?
Mwanaume anaweza kufanya ambacho mimi siwezi kukifanya. Like duh, if you know what I mean? Usinifanye niongee maneno ambayo sio sahihi, but hakuna.
Ni hicho tu Fifi, ni hicho kimoja tu.
But watu siku hizi wanawake wanaenda mererani na wanafanya hivi vitu.
Yeah, you're right.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Kibongobongo unajua kuna zile inawezekana ikawa ni mwanamke alafu una hela, watu wengi wakakupisha kwamba nikikaa naye kwenye ndoa huwa atanisumbua.
Yeah, hiyo inatokea, ndio maana wanawake wengi wenye hela huwaga hawaolewi.
Kwanza mimi sasa nikwambie kitu. Mimi sitaki mwanaume ambaye ni mpumbavu eti kisa nina hela akanipisha naye nipishe kwa sababu ataniletea ujinga kwenye maisha yangu. You know what I mean? Nataka mtu ambaye at the end of the day anaweza ku cope up na what I do. Na kama hauwezi kufanya hivi vitu, kwanza sio mwanaume, you have to be a man to stand in that.
Yeah. Atakuwa yaani kama mwanaume ambaye anakuona eti mwanamke una pesa, so hawezi kukuapproach kwa sababu una pesa.
Huyo ni mpumbavu.
Huyo atakuwa ana matatizo.
Huyo atakuwa na matatizo.
Umeelewa? Ana matatizo tena makubwa sana na anahitaji msaada.
Exactly, that's the main point.
Okay, kuna mchongo inabidi pia niwafahamishe. Nikiwa pili leo ameposti Twitter
Aha.
Hi Nikki.
akasema msichana hupewa hatia ya asili, asiongee sana, awe mpole, asipende pia fedha, apende kukaa ndani tu, asishindane na mwanaume. Siku ya mtoto kike, hashtag hiyo. Na nyingine akasema ngumu msichana kuwa msomi sana au tajiri sana cause jamii ya mfumo dume haipendezewi na wasichana wenye sifa hiyo. Lakini pia akasema Niki, jamii humpa nafasi mvulana kuwa anachotaka, lakini msichana Kuchaguliwa kitu ambacho inabidi yawe katika maisha kwamba JR unataka kuwa nini? Nataka kuwa mchezaji mpira, sawa.
Lakini msichana akisema
Lakini wewe kaa usubiri kuolewa.
Mimi niliulizwa swali zuri sana juzi. Nimekaa na mtu akaniambia miaka 10 nyuma ukiamua kubadilisha kitu utabadilisha nini kwenye maisha yako?
Yeah.
Apparently kwa akili niliyokuwa nayo sikuona cha kubadilisha zaidi ya connection yangu na Mungu. Lakini akaniambia pia una miaka 10 mbele, what are you going to do? Umeelewa? Hiyo miaka 10 mbele utafanya nini?
Yeah.
Nika realize kitu kimoja. Wazazi ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Unaelewa? Na wao wanahamua vitu vingi sana.
Okay.
So kama mzazi umeamua mimi Fifi leo hii nikikaa hapa na JR niogope kwa sababu ya JR ni mwanaume, uta ruin maisha yangu.
Yeah.
So kama msichana nimesha decide kujiamini.
True.
You're not going to tell me anything because I believe in myself.
Let me tell you something. Ngoja nishare kitu kimoja. Mimi babangu mwanzoni alikuwa anataka niwe sister. You know what I'm saying?
Yeah.
Yeah, for real. This is for real.
Hii ni exclusive, exclusive.
Yeah. Alikuwa anataka niwe sister na alikuwa ananisisitiza like every day anataka niwe sister. Unajua ananipeleka kule nakaa na masista na vitu kama hivyo hapo. Lakini the end of the day nikaja nikaona huku sio sehemu yangu. Yeye alikasirika sana baada ya kuona mimi nimeenda kwenye masuala ya utangazaji.
Yeah.
Lakini akawa amekasirika, aliniambia kwamba mimi ada nitolei kwa sababu tu nimeenda kwa masuala ya utangazaji. Lakini mamangu akakaa naye chini akamuelekeza. My dad bado akawa mimi nataka mwanangu awe sister. Unamwambiaje mwanangu awe huku bana?
No sir. Ah, sawa.
Haiwezekani. Lakini the end of the day my dad ananiona pale nimesimama natangaza E-News, anasema yes.
Naipata hiyo.
He's proud.
Yes.
She's my girl.
Yes.
Exactly. Mimi nimesha kupigwa mangumi. Hi dad, nakumbuka ameshanipasua.
Dad, I see her.
Kisa nini ilikuwa?
Umeelewa? Kisa tu mziki.
Maskini.
Amenipiga kinoma mzee bana kukumbuka jamani, kwa nalia. You know, all this stuff. Lakini leo hii mimi ni mmoja wa watu ambao naamini 100%, hata kama ni,
Niko proud na yeye kuwepo hapo.
Yeah.
but by the way ni vizuri pia wazazi wakawa wanaambia watoto wao we're proud, eh? Hata kama you are not 100% proud, but it's my life of choosing to be a
Yeah.
Yeah.
musician. That's who I want to be.
Bana, kuna kitu pia kashare nikiwa pili kwamba wasichana mabawa yao hukatwa lakini baadaye hulaumiwa kwa nini hawawezi kupaa.
Eti, na kati wanatukata tangu tuko wadogo.
You see?
Mi sipati picha kitu kimoja. Siku kama hii ya mwanamke duniani ikikutana na zile siku zenu inakuwaje?
Yeah. Tukutana zile siku zetu. Cool, kawaida. Siku zetu zipi kwanza? Zile siku zetu za mwezi au?
Yeah, of course.
Ni kawaida. Sisi ni wasichana and unajua ukiwa unakutana ukiwa kwenye siku, kwanza ukiwa unapata tu zile siku, inabidi ujisifie sana kwa sababu kuna watu ambao wanazitafuta zile siku hawazipati babu.
Yani siku
Hii ni Planet Bongo.